Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Dayo Media. Hii ni Dayo Media. Yote Dayo niko nyuma kipaza mesa vyema kabisa kwa ajili ya story ambazo zinazidi kumake headlines zinazoshika kasi nje ya mipaka ya Tanzania, ndani ya Tanzania, Tanzania 255 mpaka nje ya 254. Anazungumzia Nairobi pale nchini Nairobi. Bana, kima happen kule pande za Instagram baada ya Harmonize kuachia ngoma yake mpya kama mtu fulani hivi au nyimbo video kama unaiona fulani hivi ambayo inauya fulani hivi kama na Rick Ross, ile nyimbo aliimba Rick Ross pamoja na P-Square. Ukiona ngoma hii bado video haijatoka na video ishakuwa tayari na mzigo ishakuwa fresh. Harmonize siku kama ya Jumanne ndio ataachia kichupa chake ama ngoma yake mpya bana. Bana, kimapen sana video, wengi wakazungumzia kwamba Harmonize video huenda hii video amekopi kwa kutumia ile ngoma ya P-Square pamoja na Rick Ross ambayo inazungumzia ile My Beautiful. Bana, wengi wakazungumzia kwamba Harmonize nyimbo ni nyimbo ambayo fulani hivi ambayo inawashawishi. Tukumbuke kwamba Harmonize ni msanii wa kwanza wa Tanzania ambaye ni kijana ambaye anashawishi watu wengi sana na mashabiki wengi sana ambao wanamuelewa sana Harmonize, ngoma zake anapotoa, na ni msanii mzuri ambaye anatunga ngoma nzuri, anatunga ngoma kali. Yaani ukiangalia mashairi yake ni msanii ambaye kwa mwenye mashairi ambayo anavutia na kila Mtanzania na nje ya mipaka ya Tanzania wanavutiwa na ngoma zake. Bana, ngoma hii ikitoka tu utaiona ni ngoma aina gani ambayo inafanya vizuri, ambayo bado video haijatoka, lakini ukisikiliza audio yake, ukisikiliza na clip yake anavyoweka Instagram, anavyoshare Instagram pamoja na TikTok, ni ngoma ambayo inaenda kufanya vizuri kwa sababu ni ngoma ambayo imegharimu video yake sio chini ya milioni 300 ambayo imegharimu kwenye video hii ngoma. Na hii ngoma itakuwa inavunja rekodi Afrika Mashariki kwa sababu ndio msanii wa kwanza kuwa katika record label yake na kufanya ngoma ya zaidi ya milioni 300. Wengine wanafanya milioni 100, wengine 200, lakini Harmonize kavunja rekodi zaidi, ameenda kufanya ngoma ambayo inagharimu takriban milioni 300 dola za Marekani. Na tukizungumzia Harmonize ni msanii ambaye ameenda kuvunja rekodi kwa sababu ameenda kuvunja rekodi za kina P-Square, anashindanishwa na kina Wizkid kutoka bara letu Afrika na ukizungumzia East Africa. Ukienda pale USA utamkuta Harmonize kwenye ngoma ambayo aliyotoa amekaa katika top label number 3, maana ni msanii ambaye amevunja rekodi ya kina aliyeweka Cardi B pamoja na Chris Brown. Kwa hiyo hii ngoma ni ngoma fulani hivi ambaye kwa kweli wengi wanaisubiria kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri na ngoma ambayo inaenda kufanya vizuri. Imegharimu takriban dola za Kimarekani milioni 300. Kwa hiyo ukizungumza kibongo hapa, kibongo bongo, unagusa kama milioni 100 ngapi hapo. Ukigusa hapo utaona dola za Kimarekani milioni 300. Kwa hiyo ukitoa hapo mtu wangu wa nguvu unapata kama milioni 81 hivi ambayo ndio imegharimu kwenye video ngoma moja ambayo kichupa alichokufanya Harmonize.